Mpendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Frate Joseph Mgejwa wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Nasoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2020, Dominika ya 4 ya Majilio ya mwaka B, mwaka wa Kanisa. Ujumbe wa masomo ya leo unatualika tutafakari juu ya kuwa tayari katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 5, aya ya 8 hadi ya 11 na aya ya 16. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 16 aya ya 25 hadi aya ya 27. Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 26 hadi aya ya 38. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mnamo mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareti huko Galilaya, kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yosefu wa ukoo wa Daudi. Malaika akamwendea akamwambia, "Salamu ewe uliyeneemeshwa na Mungu, Bwana yuko nawe." Maria aliposikia maneno hayo alifadhaika sana, akawaza, maneno hayo yanamaanisha nini? Malaika akamwambia, "Usiogope Maria, kwa maana Mungu amekujalia neema. Utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu. Yeye atakuwa mkubwa na ataitwa Mwana wa Mungu Mkuu. Bwana Mungu atampa kiti cha mfalme Daudi babu yake. Kwa hiyo atautawala ukoo wa Yakobo milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maria akamjibu, "Yatawezekanaje hayo hali mimi ni bikira?" Malaika akamjibu, "Roho Mtakatifu atakushukia na uweza wake Mungu mkuu utakujia kama kivuli. Kwa sababu hiyo, mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, Mwana wa Mungu. Ujue pia kwamba hata Elizabeti jamaa yako naye amepata mimba, ingawa ni mzee, na sasa ni mwezi wa 6 kwake yeye ambaye watu walimfahamu kuwa tasa. Kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Maria akasema, "Mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema." Kisha yule malaika akaenda zake. Neno la Bwana. Mpendwa katika Kristo, somo la kwanza linatoa simulizi la hamu na utayari wa Mfalme Daudi wa kumjengea Mungu nyumba, ambamo ndani mwake sanduku la agano lililo ishara ya uwepo wa Mungu kwa taifa la Israeli lingeweza kutunzwa.
Ukarimu huo wa Mfalme Daudi kwa Mungu unadhihirisha imani yake na nafasi ya Mungu katika maisha yake. Kwa ukarimu huo alioonyesha Mfalme Daudi, Mungu anaamua kuongea na Mfalme Daudi kupitia kinywa cha Nabii Nathani kwamba Mungu mwenyewe ndiye atakayemjengea Daudi mtumishi wake nyumba. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kumtia nguvu na matumaini Mfalme Daudi kuwa katika nyumba atakayomjengea atailinda na kufanya pia ufalme au utawala wake kuwa imara milele. Somo la pili pia linaonyesha moyo wa utayari wa Mtume Paulo wa kutangaza habari njema kwa watu wa mataifa. Na kweli habari hiyo njema ilienea na kuzaa matunda. Ndiyo maana Mtume Paulo anahitimisha barua yake kwa Warumi kwa wimbo ambao unasifu nguvu na ukuu wa neno la Mungu alilolitangaza kwa watu wa mataifa. Mtume Paulo anashuhudia nguvu ya neno la Mungu alilolitangaza, kwani lilizidi kuwaimarisha Wakristo katika imani na kuwafanya waishi kinyume na ulimwengu unavyotaka. Pia neno hilo linashuhudia ufunuo wa kweli wa siri ya Mungu machoni pa mataifa uliodhihirishwa kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili watu wote wapate kujua lengo la Mungu la kuwakomboa watu wote na kudumisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Vile vile habari hiyo njema ya ukombozi haikuwa inawahusu Wayahudi peke yao, bali iliwahusu watu wote, Wayahudi na watu wa mataifa, watu wema na wabaya, ili katika hiyo habari njema watu wote wapate kuamini na kuokolewa. Ni ujumbe ambao uliwalika watu wote kuwa tayari na kubadili mtindo wa maisha ya zamani ya kutenda dhambi na kuishi maisha mapya ya imani kwa Kristo Yesu. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya 22 na kuendelea. Zaidi ya hayo, katika somo la Injili tumesikia habari za ahadi ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kupitia kwa mama yetu Bikira Maria. Malaika anamweleza wazi Maria kuwa atapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na mtoto atakayemzaa ni wa kiume ambaye atarithi kiti cha enzi cha babu yake Daudi na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Ujumbe huo wa kumzaa Yesu mwana wa Mungu kutoka kwa malaika unamshangaza na kumtia hofu Maria, kwa sababu alishindwa kuelewa ujumbe huo ambao malaika alikuwa anamwambia kutokana na hali yake ya kuwa binti mdogo na bikira, na pia alikuwa ameposwa na Yusufu wa nyumba ya Daudi. Licha ya kuwa na changamoto hizo zilizomfanya awe na hofu nyingi, malaika alimwambia Maria, usiwe na hofu. Baada ya Maria kusikiliza na kupata maelezo ya kina kutoka kwa mjumbe wa Mungu, Maria aliamua kujikabidhi kwa Mungu ili apate kutimiza mpango wa Mungu katika maisha yake. Tumesikia anasema, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema. Rejea Injili ya Luka sura ya 1 aya ya 38.
Ikiwa ni ishara ya kukubali yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ametaka yatendeke kupitia kwake. Katika imani na ujasiri wake mkubwa kwa Mungu, Maria alikubali kutimiza mapenzi ya Mungu kwa kumzaa Yesu ili wanadamu tupate kukombolewa. Hivyo basi, Injili hii ya leo inatuonyesha na kutufundisha kuwa Bikira Maria ni mtumishi ambaye alikuwa tayari kutimiza kile ambacho Mungu alimwambia, yaani mpango wa Mungu wa kumzaa mwana wake ili wanadamu wote wapate kukombolewa na kuwa washiriki wa tabia ya uungu. Rejea waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 1 aya ya 4. Vile vile, licha ya Maria kuwa na moyo wa utayari katika kufanya mapenzi ya Mungu, pia tunajifunza kutoka kwake fadhila ya imani na utii kwa sauti ya Mungu kuwa ndiyo kiwe kielelezo kwetu sisi tulio wafuasi wa Kristo Yesu. Kama changamoto kwetu sote tulio wafuasi wa Kristo Yesu, tunapaswa kujiuliza kwamba Mungu anapoongea nasi kwa njia mbalimbali ya neno lake na mafundisho mbalimbali ya kanisa, kwa njia ya ushauri mzuri kutoka kwa watu wema na kupitia sauti ya ndani kabisa inayoongea nasi katika dhamiri zetu na kutualika ili tuweze kufanya kazi fulani au mabadiliko katika maisha yetu. Je, huwa tuko tayari kusikiliza kama Mama Bikira Maria? Au tumekuwa tukipingana na sauti hiyo ambayo daima imekuwa ikitualika tuishi maisha ya kweli ya Kikristo ya imani na utii kwa amri na maagizo ya Mungu? Tumwombe Mungu atujalie fadhila ya imani na utii kwa neno la Mungu na kutimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.